Najiuliza ni nani ni mtume kwa Bernard Morrison. Kirefu cha BM kinaweza kuwa Bakari Malima, Basil Mramba, Baraka Mpenja au Bwana Mkubwa, Bongo Movie, Bruno Mars, Boni Mwaitege, pengine hata Betty Mkwasa, Black Mamba, Benjamin Mkapa, Basic Mathematics, Bikira Maria ama Barmaid. Lakini ukienda Kariakoo, mtaa wa Msimbazi au Jangwani, ukatamka BM, fikra zao zitawapeleka kwa mjukuu wa Kwame Nkrumah, mzaliwa wa Mankesim pale Ghana, aliyewalaza milango wazi siku mbili kwa sakata lake la usajili. Ni Bernard Morrison, huyu Mghana aliyemfanya Edo Kumwembe saa 4 usiku aandike hivi kwenye ukurasa wake Instagram: wajumbe wa CCM wapo fasta na makini kuliko wajumbe wa TFF. Ukiacha tukio la msiba wa mzee wetu Benjamin William Mkapa, pengine lililofuata kwa kutrendi mitandaoni ni usajili wako Bernard. Sijui kama nyumbani kwenu Ghana wanajua kama kuna watu umewashindisha bila kula siku mbili mfululizo pale Karume. Namtafuta mtu aje kwako kukwambia Elias Mwanjala hatukusahau kamwe. Lakini pia nakushukuru sana sana kwa kuonesha upande mwingine wa shilingi, kwamba ingawa tumeingia kwenye uchumi wa kati, bado fikra za watu wengi wa michezo tumeziacha kwenye mstari mbaya wa kansa ya umaskini na uelewa, kwamba mpaka kipindi hiki cha teknolojia na utandawazi Tanzania, tena Dar es Salaam, kuna mchezaji anasajiliwa na timu mbili tofauti. Kuna mitume na manabii walitembea juu ya maji, wewe ukatembea juu ya mpira. Goli ulilomfunga Aishi Manula Machi 8 mwaka huu pamoja na kiwango ulichokionyesha kwenye ile dabi ya Kariakoo, sisi wenye fikra tunduizi tulijua kama utahamia mtaa wa saba. Kwa nini tusiwe na fikra hizi wakati hatujasahau kuhusu Adam Salamba alivyovaa jezi nyekundu msimu uliofuata baada ya kufanya kama ulichofanya akiwa na wanapaluhengo na walambwa Lipuli? Mimi nimalize kwa kukwambia tu kijana wangu, aanguaye naye huanguliwa. Makofi na shangwe wanazopigiwa sasa, kama hutafikia matarajio yao, hawa hawa watakuzomea. Unaweza kwenda pale Misungwi kumtafuta mwenye Zahera wa Gombina, atakufafanulia hiki ninachosema. Imara ya jembe hungojwa shambani. Kwa jinsi usajili wako ulivyofyatua nyaya shikilizi za mioyo yetu, tunakusubiri uwanjani na hatutakuwa tena na muda wa kukuvumilia, tukitambua ulitulaza macho wazi siku mbili. Nipo kando kabisa, kamwe siwezi kuangukiwa na mti. Lengo la salamu hizi nataka kukwambia tu, kwa kuwa umeamua kupanda farasi wawili, basi ujiandae kupasuka msamba, na ukumbuke pia mchezea tope huchafuka. Bwao lililoingia lina ruba wengi sana. Ogelea taratibu, mtafute Mbuyu Twite akupe uzoefu wake kuhusu Kulwa na Doto na sarakasi zao za usajili. Asalamu alaikum Bernard Morrison, karibu rasmi Tanzania.